Aya, nakuja hivi nikisema hivi. William Samoei Ruto. Juzi umeona kitu imefanyika Kasarani. Watu walikufa. Jana uliona watu wamekufa hapa nini? Nyayo. Na mnaficha hizo siri zote, hamtaki kwa sababu wenye walikufa. Leo umeona kitu imefanyika pale nini Kisumu. Nikiongeza wewe na Babu Owino. Hizi vitu zote nyinyi ndio mnaleta. Watu wanakufa, yani watu wameenda kuona lakini wanakufa. Juu ya nini? Juu nyinyi mmeamua sasa hii matanga ikue ni matanga ya mtu alikuwa na heshima zake. Lakini mmefanya ati sasa mkuje tena mkirudi huku nyuma mseme simuliona kwa hiyo matanga vile vitu ilikuwa na ni nyinyi ndio mnafanya. Halafu tusiongee vibaya, tusiongee. Mtu ametoka kwake salama akisema wacha niende niomboleze Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Akifika huko anarudi nyumbani, arudi nyumbani, anapelekwa kwa free. Sasa hii angalia, umeona kitu yenye imefanyika kule Bondo. Mwanajeshi wanasukuma watu, wanapiga watu, viatu ndio hizo zimemwagika hapo, unapata maambulance na Red, nani na Red Cross ndio zinabeba watu zikipeleka kwa ambulance, zikipeleka kwenye zinapeleka. Na bado washitiki wanaendelea tu kupigwa. Hiyo ni unyama gani mnafanyia watu? Watu wanafanya hivyo hizo, angalia vile viatu vile watu zilikuwa zimetolewa, watu wanapigwa, viatu ndio hizo zinabaki nyuma, watu wanapelekwa kuwekwa kwa ambulance. Hata kama watu ni wabaya, si muonyeshe njia, fanyeni hivi na hivi, kuliko watu wanapigwa hivyo na wanajeshi vile walikuwa wanapigwa hivyo, then wengine wanabebwa kwa ambulance wakitolewa nje. Hiyo si poa kupiga raia kwa sababu raia hata kama amekosa rule, nyinyi wenyewe ndio mnafanya. Hii ilikuwa ni heshima ya Raila Amolo Odinga ya mwisho, ya mwisho. Ya Wakenya wenyewe walikuwa wameamua wanataka kumuona. Lakini nyinyi kuliko kufuata zile sheria zenye ziko, mnakuja mnafanya vitu zenu, mseme mwanze kuharibu mazishi ya Raila Amolo Odinga. Mimi naambia serikali ya William Samoei Ruto, kama nyinyi ndio unyama mnafanyia wananchi hapa Nairobi, mmefanya unyama, mmetoka mmefuata mpaka huko nini Bondo, Kisumu, kwa stadium hilo nini ya nini Mambo Leo, watu wengi wamekufa sana. Tena wamefika bado tunaenda, wamefika sijui wapi hapa nini Bondo, tena the same same, watu wanapigwa kama wanyama hivyo. Si watoto, si watu, watu wazima, mpaka unapata mtu mwenye mzee anapigwa na anapigishwa magoti, wanatolewa viatu wakipigwa. Unafikiria kuna makosa kubwa amefanya? Hii ni Kenya gani hii? Ama ni heshima gani? Mtu kama hii kitu imefanyika Kisumu, hii yenye imefanyika Kisumu na imefanyika Bondo. Hiyo si kitu poa yenye naweza ambia serikali mmefanya kitu poa. Kupiga watu hivyo, mnawaumiza style yenye walikuwa wanajeshi walikuwa wanapiga watu hivyo. Mpaka wengine wanabebwa kwa ambulance wakipelekwa kwenye wanapelekwa. Sasa ujue wanapelekwa wapi? Halafu tukisema mnatuambia ati mnatuanza kutuambia ati mtatushika. Tukisema mnatuambia mtatushika. Tushike tu, lakini ukweli itabaki ukweli. Raila hakuwa mtu wa vurugu. Hii ni vurugu ya serikali ya William Samoei Ruto. Baba hakukuwa na vurugu hata kidogo. So hii vitu yenye mnafanyia watu wa Kisumu mkiwapiga hivyo, mmepiga watu kule Kondele, mnapiga watu viatu zinabaki hapo. Halafu mnasema mmeweka usalama. Usalama gani mmeweka pale? Kama sikuenda kupiga watu, mlikuwa na nia gani na Wajaluo kwenda kuwapiga huko? Wewe mtu tu, wewe hata wewe mwanajeshi uko tu na akili timamu. Uone huyu ni rika ya mama yako, uone huyu ni rika ya babako, uone huyu ni mtoto kama mtoto wako. Wewe unapiga tu. Hiyo sasa ndio ulinzi yenye mmepeleka pale. Ama ndio order mmepatiwa? Hatuwapigeni tu. William Samoei Ruto, kama hii sasa ndio serikali imefika, mwenye tulikuwa tunategemea ameshatuondokea. Sasa hii Kenya tumeshajua hakuna usalama mahali popote. Hakuna usalama mahali popote. Na kesho najua utatoka asubuhi utuambie wale watu walikuwa wamefanya makosa gani. Sasa mwili yenyewe watu wanaambiwa waone, unapata hiyo mwili watu wanatolewa huko mbio kama wanafanya wako recruitment, wanafanya wanakimbizwa mbio. Si kuona mwili ni kukimbia, ukifika huko mbele unaanza kupigiwa huko.
Alafu kesho mtu akuja wahutubia ati mimi ndio president wake. Bwana Raila nani Ruto, kesho unakuja asubuhi, unajua utatoka asubuhi. Sasa najua uko hapa State House. Kama utakanyaga hiyo matanga, Mungu akusaidie utoke pia wewe. Najua pia unakaa kwa TV unaona vitu zenye zimefanyika Kondele. Mpaka sasa unaona vitu zenye zinafanyika. Mbona jana mkupiga watu hapa? Leo ndio mmeamua kwenda kupiga sasa huko watu. Na najua wale wanajeshi wenye walikuwa pale ni wakale. Ndio wanapiga watu hivyo. Huwezi ukaniambia wewe ni mwanajeshi umetoka hapo umeenda umefika kwa jamii yako upige mtu wa kwenu. Ruto, usikanyage hiyo matanga. Wewe na Babu Owino watu wawili, msikanyage hiyo matanga. Muione tu hapo kwa TV na msiende. Mmekimbiza matanga ya mzee. Mmekimbiza tu mbio mbio ndio tuanze kusahau vitu. Tutaisahau. Tutaisahau. Vitu za kuumiza watu hivi, mnaumiza watu vile mnataka hivi. Hata kama ni uongozi gani ya kupiga watu. Hata Raila mwenyewe hajafurahia akiwa pale kwa jeneza. Hafurahii. Hafurahii hata kidogo. Hata angekuwa anaamuka aone kitu yenye inafanyika, yenye imefanyika kwa watu wake, hangefurahia hata kidogo. Alafu Ruto sasa naona ameleta ulinzi ya kabisa, ameweka ulinzi ya kutosha. Lakini ulinzi ya kuumiza watu wengine. Utasikia hata mamoja Kisumu zimejaa. Mtu wa amani amekufa na amani, mnaenda kuleta vurugu. Mnaenda mnaambia wanajeshi anzeni kupiga watu. Oda zenyewe wafuati. Mtu anasukumwa kama mnyama. Sasa wewe umeenda kuona mwili haja gani ya kuona mwili unasukumwa hivi ukipigwa pigwa? Alafu mnasema mmeweka usalama pale. Mmeweka usalama gani? Usalama ya kupiga wananchi. Raila alikuwa mtu wa watu, hakukuwa mtu wa kiongozi. So wacheni wale watu wameenda kuona mtu, yani tuseme alikuwa president wa watu. Ruto ni president tu wa matajiri. Lakini Raila alikuwa wa maskini na kuangalia kabila. So mnaenda kupiga huko Wajaluo mkiwaumiza hivyo, mnaumiza watu hivyo, mnawaumiza hivyo. Wengine viatu zikibaki huko, wengine wakiwekwa kwa ambulance, alafu mnataka kusema ati baba alikuwa anapenda kwa nini? Bwana, wacheni kuharibu jina ya familia ya Oginga Odinga, wacheni kuharibu. Haribu zenu. Mtu wa watu. Watu wanaomboleza mtu wao, mtu mwenye alikuwa anawapenda, alikuwa anawalilia. Alafu nyinyi mnapeleka pale marungu na mabunduki, mnaenda mnataka mnatishia watu mkiwapigisha magoti na mazoezi. Hata mwenye amelala, hata mimi nasema Mungu amesaidia tu, Raila ametulia tu pale kwa nini kwa jeneza. Ingekuwa mtu mzuri hata angenyonga hata watu wawili watatu pale. Ndio wajua lani kitu moja. Yeye hakukuwa mtu wa roho mbaya kama vile naona hii serikali iko na roho mbaya. Mnachukua wanajeshi mnapeleka huko kupiga watu. Hata sasa ndio kazi mmeenda nayo huko. Hapa mmeshindwa kupiga mali shababu huku, mmeenda kuona kupiga sasa wa maraia. Juu mmepatiwa order kutoka kwa Ruto. Raila alikuwa people's president wa watu. Lakini Ruto yeye tunamtambua tu yeye ni wa matajiri. Hajui maana ya maskini. Ndio kwa sababu ulikuwa unaona Raila kitu kifanyika kibaya, anajua inaumiza mwananchi, anatokelezea mbio anakataa. Ndio mateso yake na kuumia kwingi iliumia kwa sababu alijaribu kupigania hao wananchi. Hakuwa anaangalia huyu ni nani, hakuwa anaangalia huyu ni nani. Lakini sasa unapata watu wametoka hapa, mtu anatoka tu, mtu anatoka from nowhere, anaanza kufanya vitu tu zenye haziko, zenye hazifurahishi wananchi, ati tumuone tu yeye ndio president. Bwana, usikanyage hiyo matanga. Asanteni.